E bana, usipojipanga utapangwa, na mimi leo sitaki kupangwa, nilikuwa nawacha nijipange kutoka nilikotoka mpaka kuja hapa kwenye makao makuu ya Jamvika na Salamba. Lengo ni nini? Kumfuata mtaalam Dominic Salamba atueleze ni kwa namna gani tunaweza kuona mambo ya mpira yanavyokwenda. Lakini leo nimekuja na story ndogo. Yanga kumbe wanataka waongeze mshambuliaji mwingine, alafu mji upo kimya, wasemi. Sasa endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo haya jadidi kweli kweli, ambayo Dominic Salamba atayapamba na ukweli kutoka kwenye vyanzo vyake. Vipi huyu ambaye nimemleta, je, anahusishwa kweli na klabu ya Yanga ama tu maneno maneno ambayo watu wengi wamezusha? Lakini hii huenda hujui, inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora kitanzania, inazalisha pia na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana. Gharama zake ni nafuu, alafu bei sasa ndio hiyo gharama, yani kitonga mseleleko. Fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa iliyoko bora mno, alafu kijana wako aje kutamba naye. Unanunua bati wewe, mjukuu wako anakuja kuenjoy. Yani bati haichoki wala haipauki. Dominic Salamba, uko vizuri?
Nashukuru niko vizuri kabisa.
Bana, nimefika makao makuu ya Jamvika na Salamba, naona mambo mazuri, watu wanaendelea kupata maokoto yao. Lakini na mimi nina issue yangu hapa kidogo ndio ambayo imenitoa huko kuja hapa tuzungumze. Unaposikia Jonathan Sowah, kichwani kwako linakujia jina la mchezaji gani? Yaani ni mchezaji wa aina gani Jonathan Sowah?
Ni mshambuliaji kutokea Ghana, mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri, ana experience, anaweza kuitendea haki eneo la mwisho, lakini pia ana uwezo binafsi.
Yes.
Ujue sasa hizi tuna changamoto moja, washambuliaji wengi tulionao ni watu ambao wanafanya vizuri mpaka timu iweze kuamua.
Okay.
Yaani tunapoteza wale washambuliaji kama kina Didier Drogba na wengine wakina Samuel Eto'o, ambaye kuna wakati timu ile game plan inakuwa imekataa, yeye anaamua kama yeye sasa kuichukua timu na kuweza kuisukuma.
Yeah. Okay.
Sasa hao ndo aina ya washambuliaji ambao tulikuwa tunawahitaji katika siku za karibuni, lakini umekosekana. Lakini Sowah anakwenda kwenye hizo hatua, ni mtu ambaye ana maarifa makubwa, ana kasi, anachenga, lakini pia ana uwezo mzuri wa kuweza kusimamia nyavu, lakini pia hata kufanya timu pinzani wafanye makosa kwenye eneo la mwisho na yeye akaweza kuyatumia na kupata matokeo.
Sawa, Jonathan Sowah anatajwa pale Yanga, lakini tumeona siku za hivi karibuni Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana, anacheza pale mbele. Lakini pia ukimtazama Prince Mpumelelo Dube naye kama vile ameanza kuchanganya. Na huyu pia Sowah, kwa mujibu wa vyanzo vyangu, anahusishwa na timu mbili hapa Bongo, Singida Black Stars, lakini pia anahusishwa na Yanga. Unadhani ni sahihi kwenda Yanga? Kwa sababu naona kama kuna wachezaji hivi ambao wanalitendea haki eneo yeye anacheza.
Mimi ukiniuliza binafsi, kama ingekuwa mimi ndo ninafanya maamuzi, sifikiri kama Yanga wanahitaji mshambuliaji binafsi ukiniambia, kwa sababu naamini kwamba washambuliaji walionao bado wanaweza kuwapatia kitu.
Yes. Okay. Yes.
Changamoto walionayo tu ni kuna namna gani ambavyo wanaweza wakawatumia hao washambuliaji walionao, kwa sababu mara nyingi soka za sasa limebadilika, soka ambalo timu inaamua nini kiweze kukipata.
Okay. Yeah.
Lakini kama itakuwa wenyewe wameona kwamba wanahitaji mshambuliaji kutokana na maelekezo ya mwalimu, basi Sowah anaweza akawafaa, kwa sababu tunajua kwamba wana ligi, lakini pia wana michuano ya kimataifa ambayo wakati mwingine wanahitaji kupata watu ambao wana experience zaidi, watu ambao wanaweza kufanya maamuzi katika mazingira ambayo huwezi kutaraji. Na ukiangalia mpaka sasa wapo kwenye pressure, kwa sababu tayari wana michezo mitatu wakiwa na alama moja.
Okay.
Kwa hiyo na wamebakiza mechi tatu ambazo wanatakiwa washinde walau zote ili wafikishe walau alama 10 ukiangalia mechi nyingine, na katika mechi hizo wana mechi mbili za nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba ukimpata mtu kama huyo ambaye ana experience anaweza kukusaidia kuweza kutafuta hizo alama sita za nyumbani na tatu za ugenini.
Kwa hapa Tanzania, hasa kwenye hii timu ya Yanga ambayo inahusishwa na Sowah, ukitazama wale forward wake wanne ambao wako, Mtanzania mmoja, kijana wetu mdogo kweli kweli huyu Clement Mzize miaka 21. Lakini wako wachezaji kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Yuko pale Kennedy Musonda, yuko pia Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke.
Yeah.
Dominic Salamba, hakuna hata mmoja labda ambaye tabia zake akiwa uwanjani zinafanana na Sowah?
Kwa sasa hivi ukiangalia hapana.
Hakuna.
Kidogo angeweza kufanana na Musonda, lakini Musonda yani unashindwa kumtemu kama ni mshambuliaji wa mwisho au mshambuliaji namba 2.
Okay.
Bado ameshindwa kuthibitisha akiwa peke yake. Mtu ambaye anakuwa ana enjoy zaidi ukimuona akiwa anatokea kwenye flanks, atokea pembeni kulia au kushoto au akikaa nyuma ya mshambuliaji.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo naona kwamba kuna hizo kasi kulazimisha, lakini kwa maana ya nafasi ya namba 9 na kuweza kuitumia bado hawana mtu kama huyo.
Yes.
Dube angeweza kufit, lakini Dube ni yani sio mshambuliaji zaidi, isipokuwa ni mchezaji zaidi.
Ni mtu ambaye anataka sana kucheza mpira, anaingia kwenye mfumo, unaweza ukamtumia kwenye pattern. Kwa hiyo nafikiri Sowah amekuwa na kitu cha tofauti. Kwa hiyo nafikiri hakuna ambaye anafaa nao pale Yanga.
Ndio. Sasa tunakupa nafasi maswali mawili ya mwisho Dominic Salamba. Najua umechoka bro. Hawa wanne na huyu Sowah akija watano, unaambiwa chagua watatu uende nao alafu wawili wabaki.
Watatu.
Yes.
Mimi nitamchukua Bale, na nitamchukua Dube, nitamchukua Mzize, nitamchukua na Sowah.
Dube, Mzize, Sowah.
Mzize na Sowah.
Jean Othos Baleke no. Musonda no.
Yeah.
Kwako lakini.
Kwangu mimi.
Ndio. Na usajili huu ukifanyika kwako unaunga mkono asilimia ngapi?
Asilimia 100.
Ndio. Tumalizie, kuna ile Jamvika na Salamba, watu wanataka wafahamu ni kwa namna gani wanaweza pia wakavuna pesa.
Watu wanapiga pesa, pesa zipo zinapatikana, ni wewe tu kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu, lakini pia kwa kuweza kujiunga. Usichelewe, ni mwisho wa mwaka huu. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna ada, kuna makodi, hiyo kodi nyingi zalipo Januari, ada nyingi Januari.
Yes, very sure. Yeah. Hatari.
Kwa hiyo cha kufanya wewe wala usiwe na mawazo, wala usiwe na mfadhaiko. Njoo Jamvika na Salamba, unajiunga tu nyota 150 nyota 50 nyota 1 lali, then unaingiza namba kampuni 610 251 28, then unachagua kifurushi kama cha siku 1000, wiki 5000, mwezi 15,000, na wale VIP watu special 30,000 kwa siku 5. Ujipatie jamvi lako ambao linakuwa lina uhakika unapata maokoto yako kupitia odds nyingi, na sisi tumekuwa tuna odds mpaka 2000 za ofa ambayo tunatoa kipindi hiki cha sikukuu.
Ndio. Bana, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Jamvika na Salamba bwana ndio suluhisho. Ule msemo ambao mnajifarijigi wakati wa mambo ya kibana sana, unasema kimfaacho mtu chake. Yaani unauza vitu vyako kwa ajili ya kutatua jambo, umepitwa na wakati. Jamvika na Salamba ni sehemu sahihi ambayo unaweza wewe kucheza alafu ukapata fedha nyingi ukatatua matatizo yako. Usisubiri uelemewe ukauza mali zako kwa ajili ya vitu ambavyo unaweza ukavitatua kupitia Jamvika na Salamba. Tembelea kwenye kurasa nyingi za mitandao ya kijamii ambayo Dominic Salamba Instagram, Jamvika na Salamba pia Instagram, YouTube Salamba TV. Huko kuna maelekezo mazuri namna gani unaweza ukatumia jamvi hilo la Salamba kuokoa maisha yako. Wanakuambia siku hizi wanakupa odds mpaka 1000 huko.
Ni wewe tu yani.
Umeelewa vizuri? Alafu mwenyewe unachagua 5, 4, 3, 2.
Ngapi? Unajipimia.
Yaani wanasema unajipakulia. Mambo yatakuwa mazuri. Na mimi namalizia, ukivuna pesa nyingi kumbuka kujenga. Na ukifika wakati wa kupaua tukumbuke bati quality. Sisi tunakupa bati bora, tena tunakusogezea mpaka sebuleni kwako. Tunakupa misumari, usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Jina langu naitwa Cisco, huyu ni brother Dominic Salamba. Itosha kusema waila lika maasalam.
Asante sana.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.